Mr. Senior Dave, the king of prank. Mr. Senior Dave, the king of prank. Champee. Yaani unajua Champee karibu akufe. Unajua kuna prank zingine, we. Kuna prank zingine ni za kuua. Yaani yule Champee ni kama alikuwa anatafuna miraa ama alikuwa anatafuna mugoka, sijui. Sasa akikusanya na kasoda tu pole pole. Yaani Champee aliposikia kumbe ilikuwa ni prank, Champee hapa ameshikwa, Champee amenyongwa, Champee imemnyonga mpaka karibu Champee anakufa. Nipe maji, nipe maji, nipe maji. Ayeyeyeje. We, tulia, tulia niweze kukuelezea kile ambacho kinaendelea. Na kama unaangalia hii video na uja subscribe, na kuomba tafadhali fanya hivyo, tuendelee kusonga mbele, manake Amanya Media sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. Haya, Senior Dave, kiukweli mimi nimekufulia kofia ya prank. Wewe you are the king of prank. Yaani kile chenye umeweza kufanyia kina Champee na Dante, yani nakuambia ilikuwa ni prank ingine kali sana. Yani lakini kiukweli mtu akuje akuambie kuwa, na unajua sometimes hawa maboss hakuja akuambie eti sasa mimi kuanzia leo nilikuwa nimetoka nimeenda Mombasa, nimelala ndani ya maji, nimekaa mahali pazuri, yani sasa nimeamua kuingia Illuminati. Na nyinyi sasa kila mmoja wetu lazima uingie ili uweze kupata kazi. Unajua kitu kama information kama hiyo kiukweli itakushtua. Manake tushawaiona watu wakubwa wakubwa, watu wenye ni wa musician ni wakubwa wanaingia Illuminati. Yaani unaweza ukajiuliza ndani ya roho yako, huyu jamaa ameamuaje? Ameamua kuchukua hii kampuni yake kuiweka Illuminati. Ina maana sisi hapa tutaenda kusurvive namna gani? Champee wakang'ang'ana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shindwa, shindwa. Hey! Champee. Lakini kiukweli Champee wanaamini Mungu kupitia kwa Senior Dave. Wameamini na wanajua kweli bosi wetu ambayo ni Senior Dave anaamini kwa Mungu. That is why waliposikia ujumbe kama huo kutoka kwake wakaanza kumwambia shindwe, shindwe, shindwe pepo, shindwe pepo, mpaka wakaona sasa ni heri tumnyang'anya kisu tumuombee. We, we, we. Lakini si nimecheka mimi. Nakwambia nimecheka ile mbio yenye Champee ametoa kwa nyumba. Champee amekimbia mbio, Champee anatoroka mpaka anajifunika chini ya kiti. Kisha na maana asije akafikiwa na Lucifer, akamchukua. Akamchukua sacrifice. Na ndio anashindi kuambiwa ndio hawa, chukua wao, washakunywa damu yako. Sasa wacha jamaa aanze kutapika. Wacha jamaa aanze kutapika. Jamaa anajaribu sana, anajaribu atapike hiyo damu ya Lucifer yenye amekunywa, lakini haitoki. Jameni. Sasa mpaka soda, yani unajua kuna kitu kingine. Anyway, ni prank lakini ilikuwa kali sana. Mpaka wakaamini kabisa labda damu ya setani ililetwa ikafanywa kama soda na sisi tumekunywa bila kujua, tunakunywa damu tukidhani ni soda kweli. We, hapo ndio niliona, unajua sometimes umewahi enda kama ni maji ukachota maji mahali ukakunywa. Sasa ile umekunywa maji umemaliza, ndio ukagundua hiyo kitu chenye ulikuwa unakunywa maji nacho ni kichafu, ama kuna kamududu kako hapo ndani. Usikie vile unafeel, yani unasikia kama ile maji inatoka. Sasa kwa kina Champee imekuwa ni tofauti sana, maana wao wenyewe walitamani sasa kutapika, yani mpaka anaingiza vidole anajaribu kutapika, wapi, soda isaenda. Kumbe ni prank. Senior Dave, you are the king of prank. Mpaka nimeona Ameinua mikono juu, amesema kweli tumeamini. Lakini kiukweli Champee anapenda Senior Dave. Wacha sasa turudi tuseme ile kitu yenye ni ukweli. Mimi nakumbuka hata ile wakati Senior Dave alikuwa amepotea, Champee was almost going mad. Champee was almost going mad. Champee mpaka tukasema ngai ngai Champee, mbona umekaa ni kama hata afadhali wanawake waliokuja hapa. Champee kwa sababu ya ile upendo alikuwa nayo kwa Senior Dave, yeye sasa alikuwa anaona sasa kila kitu kwisha. Akijaribu kuimagine hata kazi sasa itakuwa namna gani kama bosi wetu ako namna hii. Hata anaangalia anaona ni kama bosi wetu atakufa, hata kazi itakuwa namna gani. Anajaribu kuimagine hiyo vitu zote hazileti connection ndani ya akili ya Champee. That is why Champee alikuwa yani anaonekana amekaa kama mwenda wa simu. Champee tena nimegundua mimi kiukweli Champee anapenda Senior Dave. That is why hata hii prank ya jana hii ilikuwa imesababisha Champee almost kufa. Champee amenyongwa. Champee amenyongwa, ameomba maji, amekunywa maji. Champee hata sauti haitoki. Champee sauti haitoki. Yaani ni ile kitu ilikuwa imemuingia ndani yake, akawa amepokea ile shock ya kuona kama bosi wetu ameingia Illuminati, tutakuwa aje? Tutaishi aje? Alikuwa anatufundisha akituambia tunaamini maombi, tunaamini kwa Mungu, nini kimefanyika? Hayo yote ndiyo yalikuwa yanamsumbua Champee. But anyway, Champee mumesema mtalipisha. Mimi nangojea nione ile prank yenye mtalipisha kwa Senior Dave. Na kama mtamuweza kweli, ndio niweze kusema the king of prank katika Senior Dave ni nani. Lakini kwa saa hii bado Senior Dave anapepa hiyo kofia ya king of prank. Nawapenda sana. Siku ya leo naomba kama huja subscribe, subscribe, tuendelee kusonga mbele. Chapo naona tunasongea vizuri sana. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wa maana. Muwe na wakati mwema.